Mambo mambo, hope mko poa. Yes, watu wangu, let me clear something kwa wale watu wanaishi hapa Gulf, especially wenye wako hapa UAE, kwa marafiki, familia, wenye wako home wako hapa. Watu wangu, kuna ka confusion kana kwanga mostly kwa watu wenye wako home. Alright? If you live in Dubai, please ambieni familia zenu na marafiki zenu kwa Kenya. Mimi naishi UAE, sehemu inaitwa Dubai. Kama uko Abu Dhabi, unawaambia mimi naishi UAE, sehemu inaitwa Abu Dhabi, si Dubai. Kama unaishi Sharjah, waambie naishi, niko nchi inaitwa UAE, sehemu inaitwa Sharjah. Wenye wako Al Nahda ya Sharjah, sema tu niko Sharjah, wacha kusema uko Dubai. Wenye wako huko Fujairah, sijai meet Mkenya anaishi Fujairah, waambie niko UAE, sehemu inaitwa Fujairah. Watu wangu, sometimes it may sound funny, lakini kuna kesi ilikuwa hapo last month na wazazi wa one of the Kenyan walikuwa wanasema Mkenya wetu anateseka hapo Dubai. Okay, kuna kitu ilitokea, so the parent walikuwa wana refer to Dubai government, wanasema hapana, Dubai wanafaa waingilie kati, na huyu jamaa anaishi Sharjah. So watu wangu, siwezi laumu mama kwa sababu hiyo ni information yenye amepewa. Alright? So please take this chance clear kwa wazazi na familia. Wewe uko Sharjah, wewe uko Fujairah, wewe uko Umm Al Quwain, uko hivyo Abu Dhabi, mwambie mi naishi UAE, sehemu inaitwa Ajman. Hey, watu wa Ajman, so many things to say. Wacha tu niseme tu pombe, lakini ambieni wazazi wenu na familia zenu you live ama you, tunasemanga tuko hapa kufanya kazi, sio we tunaishi. Mi niko hapa UAE lakini naishi huko Ajman. Mwambie, just right, tell them hii ni nchi moja iko na Emirates tofauti. Ni kama vile kuna Thika, kuna mtu anaishi Thika. Usiseme Nairobi, kuna mtu anaishi wapi? Eldoret, huko Nakuru, Kisumu, Mombasa. The same thing na hapa. Kuna 7 Emirates. So funzeni watu wenu hizo vitu, ni muhimu sana. You never know. Alright. Watu wangu, let me mention tu vitu hapa kidogo kidogo. Watu wangu, we are so lucky to have Gachagua as an opposition leader because he have taken to himself kuweza ku represent wa Kenya na kuweza kutu inform vitu zenye Wakenya wajui by exposing hii regime. Kuna vitu mingi sana watu wengi wamjui zitakuwa zikihappen. Unfortunately, watu wangu, kuna kesi kubwa sana ili happen, lakini vile ili ikuwa analyze na gazeti na media za Kenya, waliifanya ikae ni kama kitu kidogo sana, but it was a big deal. Kuna ndege fulani ilikuwa imepeleka vitu huko hivyo Sudan zenye no one knows. Alright? Lakini tunajua nini ilikuwa imebeba kwa hizo vitu. Now hear this. Kuna ndege ilitoka huko wapi? Huko Abu Dhabi huko Etihad. Ikafly Kenya, mapilot wakashuka nini clear, ikachenjiwa ndege ikawekwa yenye iko na pilot wa Kenya, but kuna majamaa wawili wa hapa UAE, lakini wao niliwaambia kwa video, kuna video mingi nimewaambia kuna kuanga na kwa hapa nationality hapa kuna kuanga na first local, second na third. So hawa majamaa walikuwa third, walikuwa kwa hiyo ndege after ya hapa imeland Kenya, waka exchange ikachukuliwa na pilot fulani Mkenya hapo, na kuna majamaa wa Kenya walikuwa on board na majamaa sasa wa hapa wenye ni third local, wakaingia kule wapi? Sudan. Boom. Wote casualties, wote waliuliwa. Okay, walireport kuna UAE waliuliwa na Wakenya, but walimention tu Mkenya mmoja, but ni wengi. Na by the way, that is just one of the case. Ni mingi sana zinakuwa zikihappen. Alright? So it's so unfortunate vile tuna lose innocent Kenyans because of some few individual wenye wako na interest na vitu za zinakuwa zikihappen. Same thing ina happen huko Haiti. Wajua hii gava yetu haiwezi report vitu kaa hizi kwa sababu haitaki kujianika. But truth of the matter is Hizi vitu zote hadi kuwa na gava polisi wako huko hivyo Haiti, si ati ni kwa uzuri, ni kwa sababu kuna deals zenye zilisainiwa huko hivyo mbaya mbaya kwa Wakenya, but zina benefit few individuals. So kuna Wakenya wengi sana wanaumia, wamekufa every single day, but one day tutakuja kujua hizo numbers. Haya, so last point kwa Wakenya wenye wako hapa UAE, watu wangu, this is the best time kuanza kujipanga vizuri sana, ama wale wanatumai kuja UAE, I think this is the best time kukuja, kwa sababu miaka 2 si mingi, ile regime inakuja. Na watu wangu mtakumbuka hii video, the next regime ikishaingia, the first thing, the order of the day itafanya is to cancel hizo agreement zote, especially zile zimefanywa na gava ya hapa na huko hivyo Kenya. Na of course wale wa Kenya watakuwa kitumai kuja hapa ama wenye wako hapa, kuna vile wataumia kidogo, kwa sababu haitakuwa poa, kwa sababu hizo ni agreement hazijasainiwa za mwaka moja wa mbili, ni agreements za 10 20 years huko. Alright? So hizo zote zinakuja kutolewa. So this is the best time sitaki kwenda much into details, lakini just watu wajue kuna agreement mingi sana zimewekwa, na of course for personal gain kwa watu wenye wajali wa Kenya wenye wanakula kila kitu, wanakula kuku na watoto wake. And so kwa Wakenya wenye wako hapa manze, sahii si time ya kupiga sherehe, sahii ni time ya kujipanga manze. Hii miaka 2 inakuja, there will be a lot of changes, eh? Na there will be a lot of, niseme tu casualties, kwa sababu manze hapa itakuwa noma. But anyway, hope yetu si wote kama Wakenya ni vitu zitakuwa poa, lakini kaa ni mbaya, kaa kitu ni mbaya, tuna call out ni mbaya. Na watu wengine mazee, I don't know, si hate, lakini unajua hii nchi tunaishi kuna vitu mingi sana haiwezi ishi bila, inategemea huko nje, na hii nchi inajua power ni do, na hii nchi ina do mingi sana. Hii nchi hakuna kitu haiwezi buy. Huku kuna hadi zoo, animal zoo. Hamjaijiuliza wanyama wanatoka wapi? Of course, si kuna watu wanaziuza. Instead of kuprotect wanyama wetu tunauza tu. Hii nchi iko na kila kitu sahi. Mkienda pale hadi aquarium, si mnaona wanyama, you think wanatoanga huku kwa mito? Wanakujanga huko kwetu. Sisemi Kenya, nasema in general Africa. Right? Na that's why wataki mtu kama Traore, kwa sababu yeye amekataa kabisa na mali yao. Hakuna kitu inatoka huko. Unataka tunauzia na tunauza according to the rate yenye iko international rate. Majani, unajua watu wengi wajuangi Kenya ina produce majani mingi sana na kahawa. Hiyo kuuza tu, hiyo pesa ni mingi sana. Safaricom ina make pesa ngapi watu wangu? Like Kenya ina make do mingi sana in a way that hatuwezi kuwa tunaombaomba hii pesa. But hiyo pesa yote inaombwa, unapata even a quarter ndo inafanya development kidogo kidogo tu ya kuguzia tu kupakapaka hapa, but unapata over 85% inaweka kwa mifuko ya wasee. Acha nisiende much into that kwa sababu sasa nitasound kama ni naongea siasa. Napenda sana kuinform watu wenye wako hapa UAE na wenye watumai kuja UAE na wenye wanafuatilianga nini na happen huku UAE. Just mjue tu venye vitu zimekuwa zikihappen. Unfortunately, ule jamaa alikuwa hapo Mkenya mwenye alipigwa huko Sudan, huyo it's a very well known guy hapa, alikuwa hapa akaenda Kenya and all this. Noma sana. Anyway, God bless sana watu wangu. Keep on watching, keep on trying things. Alright? Hey, and one day you never know.